Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi
Shilemoke, shilemoke.
Nimeshafahamu kitu gani ambacho nachotaka kutamka. Labda tu nikwambie, kila unachokiona kinaendelea kufanyika katika mwili wa marehemu mama yako ndicho kinachostahili. Na pia usije ukathubutu kugusa ule mwili wa marehemu pasi na ruhusa yangu. Na siku ya leo litakapozama tu hili jua na kuingia kwenye mawingu, usinyanyue mguu wako hapa na kutoka kwenda popote. Na pia huu mchana katika matembezi yako, litakapokukuta tatizo lolote, taja jina langu, nitawasili kwa wakati. Nadhani umeelewa.
Iliyopandishwe bodola lazima upite chini ya uvungu. Ilimo sili nale na nzela nale kuja laisi la kushoka chini muno shiko nyinge no shiko nyinge bano bale waza shiko nyinge no shiko nyinge wakobeta kine chini ya uvungu.
Kiukweli kaka, hii tatizo limenilemea. Yaani hata sielewi nifanyeje.
Nafahamu mdogo wangu, na mimi pia naumia nikikuona ukiwa katika hali kama hiyo, ila kuna mtaalamu yuko sehemu na mimi wala sipajui, lakini tutaulizia mpaka tutafika.
Sawa kaka, hilo ni jambo jema, ila kwa huu muda haitowezekana. Maana nimeondoka nyumbani mume wangu hayupo. Si unamjua akikuta sijapika utazua mengine.
Basi sawa, mimi nipo hapa, wewe nenda, tutakapofika tutaenda.
Sawa.
Oh, mke wangu, naomba nikutoe.
Unawezaje kunitua? Tu mwenyewe mlemavu na mkono mmoja. Au nataka niumalizie na huo wa pili?
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona.
Mdogo wangu Adela, huko mjini mwezi wa majanga, yaani biashara zangu haziendi, naota ndoto za ajabu za kutisha, mara kama nachimbiwa kaburi, yaani mambo yapo hovyo hovyo. Hapa ninavyojiona hapa, naona kabisa kama na mkosi. Tena mkosi niliopewa wenyewe nahisi na binadamu, macho ya binadamu alichonifanyia ni mazito. Nikawaza nitafanyaje, nikajaribu labda niende kwa waganga huko, waganga wenyewe wamenilia hela, sioni kitu cha maana. Ndoto naendelea kuota, mambo yangu bado yanaendelea kuwa mabaya, yaani na mtihani, nimehemwa. Nikaona sasa nifanyeje, hebu nirudi nyumbani kwanza mara moja, nije hapa walau tufagilie makaburi. Baada ya hapo, ndugu yangu, kama kuna mganga yoyote anafahamika kijiji hichi Mkuranga, naomba nionyeshe niweze kwenda ili nijaribu na upande wa pili huku nione mambo yangu yataenda vipi.
Wewe achana na nitakupasua.
Nisikilize kwanza bwana. Kibiriti. Kibiriti mpenzi wangu. Sasa mbona unaondoka?
Hivi
Ulifikiria nini kuanzisha safari hali ya kuwa gari lako hujalipeleka service?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani na utu uzima wako huo hujafanyiwa suna.
Asa baby.
Achana na mimi. Alafu kingine, nadhani vita hii umeshindwa. Rudisha majeshi nyuma. Ukijipanga upya utanitafuta.
Uvungu, kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah.
Niseme pole sana dada yangu, kwa sababu unayopitia ni makubwa sana. Na hiyo issue ya kwenda kwa mganga, kuna mganga mmoja ni mtaalamu. Yaani huyo wanatoka watu huko mikoani, sehemu tofauti tofauti wanamfuata yeye. Kwa hiyo nahisi tukienda kwake, matatizo yako yote atapata ufumbuzi. Cha kufanya hapa, wewe ukajiandae, kama utakoga, utabadilisha nguo ili twende.
Ndugu wangu, hii habari njema. Hapa nilipo sina cha kubadilisha nguo, sina cha kuoga maji, sina cha nini mdogo wangu. Kama inawezekana twende.
Naacha tu tuende sasa hivi kwa sababu unajua jambo lako ndo jambo langu, na ukipata wewe, sisi ndo tumepata. Wewe ndo tegemezi letu dadangu.
Mdogo wangu, ndio maana mimi nakupenda jamani, cha utundu wangu.
Nakupenda pia dadangu.
Asante, twende maya.
Bange balenga mjini kwizela nsada kono. Bange balala na bangoshi babano onsada kono.
Shemeji huyo. Karibu shemeji yangu.
Asante sana shemeji.
Ndio mambo ya Marekani au wapi shemeji yangu?
Hapana, ni hapa hapa Tanzania.
Umependeza shemeji.
Asante. Wewe pia umenenepa.
Nimenenepa shemeji yangu. Kila siku pakikicha mimi napigwa tu ndani, sina tala ya dunia.
Do. Sawa. Hivi kaka nimemkuta?
Yupo huko nyuma. Yaani hapa nilipo nimechoka, nimechoka. Naomba Mungu aifungue hii ardhi niingie chini.
Shemeji bwana. Sawa. Mimi nipo nyumba.
Ehe, vipi shemeji? Zawadi zangu umeniletea au?
Usijali shemeji, zawadi zipo.
Yaani hapa shemeji kama hujaniletea zawadi, huyo kuku utamsikia kwenye bomba na unguruma. Shemeji yangu huyo. Sharobalo mwenyewe.
Mwingine tena amekuja.
Bila shaka wewe ndiye mgeni wa mama wangu mdogo. Na nikuite ba mdogo eh?
Ndiyo, mimi ni mgeni hapa na nilizani kwamba wewe ndo Asmini.
Hapana. Mimi naitwa Melissa. Na Bi Yasmin ni mama wangu mdogo. Kwa sasa hivi ametoka. Karibu, nguto namsubiri hapa.
Sawa, asante.
Uvungu, kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah. Uvungu.
Oh kaka. Ni aje bro? Samahani kaka. Shikamoo.
Maraba. Ndio sasa hivi unafika au kuna sehemu huko umepitia?
Hapana, na kama nusu saa nyuma. Si unajua usafiri wa kijijini kwetu unasumbua.
Ah, sawa. Sasa hapa paka amefia kwenye mafiga na shemeji yako yuko huko nyuma anafagia. Sasa ngoja amalize atoke huko aje kuandalia chakula. Lakini zawadi zangu umekuja nazo?
Usiwe na shaka. Siwezi kusahau kaka.
Ah, kama hapo sawa. Twende ndani tukaongee sasa.
He, mbona unataka kunimwagia maji?
Hii ni dawa na sio maji. Kama hutaki nikumwagie, rudi ulipotoka.
Dada, kuwa na amani. Hebu mwache afanye anachotaka.
Haya, nimwagie.
Nifateni.
Bange balenga mjini kwizela nsada kono. Bange balala na bangoshi babano onsada kono. Balemana kuna uvungu ele monzela chini ya uvungu. Ola woshikamo ofata mashariti.
Mganga ametoka, subirieni anakuja.
Sasa dada, mimi nimeshakufikisha hapa. Kama nilivyokuambia pale awali, nina issue yangu ya msingi sana nafuata kule, afu ni hela ndefu. Kuweka hapa hapa msubiri wa mganga kama mtoto alivyosema.
Sawa, hamna shida. Ila usije ukanidanganya.
Usijali, mimi nitakurudia.
Haya.
Ah, mzee wa changamka.
Changamka. Karibu bwana MBWEMBWE.
Asante, mambo vipi?
Kwema kabisa, vipi za siku?
Salama. Bwaga bwana, samani, naomba udongo miwili.
Sasa bwana MBWEMBWE, huu udongo unaelekea mwisho. Tunaona ukiangalia na kudai mizigo mingi tu. Na kudai shilingi ngapi?
3200.
Ah, 3200 jumlisha hiyo huo udongo huo inakuwa 4000 kwa sababu udongo wa 200 jumlisha 3200.
Ah, we, acha wizi na kwa 3400.
3400.
Tamaa tu.
Waishe pesa yangu ningeneka tu huko. Ba. Nakopa kopa tu ajabu.
Umeshakuwa mwenyeji tena. Unatoka wapi?
Hapana, sijawa mwenyeji. Unajua nywele zangu zinaniwasha sana. Kwa hiyo nimepita pita hivi ili nikaangalia kama kuna sehemu naweza nikapata saluni au vipi. Nimeelekezwa huko ni mbali. Hii kuna mwendo sasa.
Sawa, walimu wenzetu wako pale kota ya pili.
Okay, wampeleka kule. Basi sawa, mimi nasubiria tu twende tukakabidhiwe hiyo shule alafu nikazitoe hizi nywele, maana zinaniwasha sana.
Haina shida, lakini mimi ya mazingira haya yananiboa kidogo. Yaani hapa ndo maana nipo busy tu na chat kwa sababu sina hata pa kwenda. Utaenda wapi?
Unatakiwa upumzike ndani, ukimaliza unacheza na simu yako japokuwa mtandao unasumbua.
Na unasumbua kweli, japo unashika kidogo kidogo.
Yeah. Basi sawa. Mimi ngoja nifanye chochote kitu tujue tunaishije.
Sawa.
Sawa.
Karibu mume wangu.
Asante.
Pole na mihangaiko.
Nashukuru. Na vipi na wewe? Ulifanikiwa ile safari ya kwenda kwa kakako?
Ndiyo, nimefanikiwa. Na bahati nzuri nilifika, nikamkuta, nikaongea naye. Akasema kuna mtaalamu anayemfahamu, atanipeleka baadaye.
Sawa. Wewe ni mke wangu na tatizo lako ni tatizo langu vile vile. Nimekuruhusu, ila chochote ambacho kitaendelea huko usisite kunipa mrejesho.
Mwenyekiti anajua kuniweza. Ule mzigo mzito mpo punda. Mwenyekiti kanipa mzigo mzito. Haya, daftari hili hapa na kalamu hapa. Haya, mimi naandikaje? Sijui kusoma, sijui kuandika. Kiingereza chenye hicho kalili cha kwenye video ndugu yangu. Watu wanasema I love you, na mimi nasema I love you too. I kiss me. I kiss me, hug me. Haya, naandikaje? Naandikaje? Au ndo aibu naona mimi. Tafanyaje? Sawa. Nehi. Nehi Mungu aluhogae. Kasa Marekani kahe. Tajua nitafanya mimi nini? Tajua cha kufanya nitafanyeje ili mradi nikamilishe swala mwenyekiti. Chalo. Chalo.
Asante mume wangu, nitazingatia hilo. Alafu pia nahitaji niandae chakula. Si utakula kwanza ndo uoge au uoge kwanza ndo utakula?
Kwa hii hali ya hewa hii, wacha nikaoge kwanza, nioge, nipate chakula, ndipo nipumzike.
Sawa mume wangu.
Sawa.
Shangazi, hivi inawezekanaje nikakatazwa kushika mwili wa marehemu mama yangu? Halafu mjomba Chendu hata simuelewi.
Kuna ulazima gani kwani kushika mwili wa mama yako?
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah. Uvungu.
Tu anataka sheria, yeye anavuka. Nikampa kiti ajielewi. Kuna siku hata kijiji atakiuza na kufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa zimechukuliwa.